Ya kwenye haya makundi ambayo yamepangwa hii leo na shirikisho la soka barani Afrika CAF, hususan timu za Tanzania. Kundi B kwa Simba Sports, lakini pia yupo na timu ya Wydad, bila kusahau Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas. Bahati nzuri kwenye ile kundi Simba ameshacheza nao wote. Wydad amecheza naye msimu uliopita, Jwaneng Galaxy alimuondoa kwenye mashindano misimu miwili iliyopita, lakini pia ASEC Mimosas alikuwa naye kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka sasa hivi Wydad ana asilimia 90 za kwenda kwenye hatua inayofuata. Simba na ASEC ndio wanaofuatia pale, wataenda compete kwenye nafasi yao ama watakwenda compete kwenye eneo hilo, na naamini kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kuqualify kwenye kundi hili, kwa sababu hata wakati anatolewa na Jwaneng, si kama Jwaneng alikuwa bora, ni uzembe tu wa Simba ndio ambao ulimfanya aondoke kwenye mashindano, lakini walikutana na timu ya kawaida na walikutana na timu nyepesi ambayo wangeweza kuibeat na wangeweza kuifanyia kila kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Lakini kuna hili kundi D la Young Africans. Hapa ni kundi gumu kwa sababu zifuatazo. Young Africa anacheza na CR Belouizdad, anacheza na Al Ahly, lakini pia anacheza na timu ile ya Medeama ya pale nchini Ghana. Timu ya Medeama alicheza nayo mwaka 2016 akipoteza kule ugenini, lakini akisare nyumbani. Anaenda kukutana na timu ambayo inajijenga upya mara baada ya kupitia falls hapa katikati, sasa imeanza kuibuka upya na kurudi kwenye anga za ukubwa wake kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo lazima itakuja ikiwa na attention, lakini pia lazima itakuja ikiwa inatafuta pakubwa sana matokeo yake. By the way, hii ndio timu pekee ambayo mimi naona Young Africans ana nafasi ya walau kukusanya alama zote sita kama akiwa serious, kwa sababu hii timu inajijenga upya, ina wachezaji wengi wenye vipaji vikubwa, lakini bado haijajipambanua kufika kwenye level ya Young Africans. Ukija kwa CR Belouizdad, timu ambayo mwalimu Miguel Angel Gamondi alishawahi kufundisha pale na akapata heshima kubwa sana ya kuifanyisha vizuri timu hii, ikiwemo kuifikisha hatua nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naamini kwamba anakutana na timu bora kwa sababu kwanza ina wachezaji wenye quality kubwa, lakini pili inafundishwa na mwalimu Steven Vandenbroeck ambaye alishawahi kupita Simba na anaifahamu ligi ya Tanzania, anazifahamu timu za Tanzania. Kwa hiyo hakuna wepesi kwenye tournament ambayo wanaiendea Young Africans kwenye eneo hili, kwa sababu CR Belouizdad kwanza ndo mchezo wanaofungua nao kule Algeria, walau akipata alama moja itampa nguvu sana kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Lakini kuna mtu anaitwa Al Ahly. Huyu mimi nafikiri kila mtu anafahamu. Mwaka 2015 Yanga alicheza naye kwenye uwanja wa Mkapa wakasare 1-1, lakini baadaye walivyoenda kule nchini Misri kwa mwaka 2015 Yanga alishinda 1-0 katika uwanja wa Mkapa. Walivyoenda kule wakafungwa moja, wakaenda kwenye mikwaju ya penalti, Yanga Afrika kaondoka. Mwaka 2016 Yanga alikutana naye tena 1-1 katika uwanja wa Mkapa, bao la kujifunga la Amri El Sayed, lakini baadaye kule nchini Misri Yanga akapoteza bao 2-1, akawa kwenye performance bora sana. Kwa hiyo siamini sana kama Young Africans ana challenge na Al Ahly kwenye hatua hii, kwa sababu ni asilimia 95 Al Ahly ataenda kwenye hatua inayofuata, lakini Yanga ana nafasi ya compete na Belouizdad ambaye pamoja na kuwa na quality nzuri, pamoja na kuwa na kocha mzuri, lakini mwalimu Miguel Angel Gamondi anaifahamu sana timu hii na ameifundisha kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hakuna upya mkubwa kuelekea kwenye michuano hii. Otherwise naziona nafasi za timu za Tanzania kwenda kwenye hatua inayofuata ya robo fainali. Baada ya pale ndio tutaanza kupigiana hesabu za vidole. Nini kitajiri? Endelea kuenjoy.